Mahakama ya kusuluhisha mizozo ya kazi imewaamuru walimu wanaogoma warejee kazini kufikia saa 3 asubuhi na kumtaka waziri wa leba aunde kamati ya kushauriana na vyama vya walimu.
Na haya yanajiri huku chama cha kitaifa cha walimu KNUT kikipinga agizo hilo. Mwanahabari Hussein Mohamed ana taarifa zaidi.
Huku mgomo wa walimu ukiingia wiki yake ya pili na shughuli za elimu zikilemazwa kote nchini, hii leo Mahakama Kuu imewaamrisha walimu kurudi shuleni mara moja. Agizo lilitolewa na jaji wa mahakama ya viwanda Linet Ndolo.
The petitioner and the respondent are directed to decamp from their hardline positions and proceed to the negotiating table in good faith. For the avoidance of doubt, these negotiations shall be limited to rationalization of remuneration due to the respondents' members under Legal Notice number 534 of 1997 and Legal Notice number 16 of 2003.
Jaji Ndolo alikubali kwamba kuna mzozo wa mishahara ambao unafaa kutatuliwa na kumtaka waziri wa leba Kazungu Kambi kuunda kamati ya kushauriana na vyama vya KNUT na ile ya KUPPET. Kauli ambayo muungano wa walimu wa shule za umma KNUT ulipinga na kusema hawatobadili msimamo.
Mgomo sasa ndio umewekwa mafuta, unaanza rasmi. Tuko sawa na tuko sawasawa na tuko imara.
Muungano wa KNUT ulisisitiza kuwa haujapata mwaliko kwenda mahakamani na kusema katibu mkuu ndio ana nguvu wa kusitisha mgomo.
No one else can purport, not even the President of the Republic, cannot order teachers to go back to class.
Hatupokei kutokana na pesa za biashara ya kibinafsi ya Kimenyi and Kaimenyi and Kaimenyi Investments. Hiyo iwe wazi.
Hata hivyo, muungano wa Elimu Yetu ulitoa rai kwa vyama vya walimu kufanya majadiliano,
The president should immediately seek to meet the unions as opposed to delegating, since one week down the line, this strategy appears not to have worked.
huku walimu wakiendeleza mgomo wao na shule zikibaki bila wahudumu. KNUT ilisema kuwa hawajasusia majadiliano.
Government must accept it engaged in illegality in 2003 by gazetting legal notice number 16. And right now it's using the office of the Attorney General to force it on us to take it. We can't.
Iliyobaki basi ni suluhu ya kudumu katika mtafaruku huu wote wa mgomo wa walimu. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.